Utumishi wa umma unaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Hauendeshwi kwa matakwa ya mtu au bosi. Lakini mkienda kwenye taasisi, kwenye mashirika yetu, nyinyi hapo wengi ni wazoefu, wengi ni wakongwe. Wakina Kisaya mmeshakuwa makatibu wakuu, mzee wangu pale kamishna wa elimu, mnajua yanayotokea huko. Ziko baadhi ya taasisi ni mali ya mwenye taasisi. Yaani almost kila kitu anaamua yeye, hata nani apate nini, masa yaendeje, anaamua yeye, na kama kuna mtu hamtaki hivyo. We must move kutoka kwenye aina hiyo ya utumishi. Utumishi wa umma una hadhi yake, utumishi wa umma una heshima yake, haiwezekani ikawa ni matakwa ya mtu. Hilo linajitokeza sana hilo. Na vyama hivi vya wafanyakazi, zisimamieni ajenda hizo. Ziko taasisi kabisa ni mawazo ya mtu, yaani ameiweka taasisi mfukoni. Sasa mpaka Juma Mkomi aje ajue ni leo. Lazima tusimamiane. Tukiacha hivi watu wataitia serikali mfukoni. Yaani kuna watu, kuna taasisi nyingine ni matakwa ya mtu. Iko taasisi moja pale mtu anaondolewa mwenye profession tena ya uhandisi, halafu anasema mimi simwamini huyu atoke na mnayemwamini huyu. Sasa hii taasisi ni yako binafsi? Sisi huku wizarani ndio tunaopanga watumishi, ndio kazi yetu sisi. Yule Juma Mkomi na wakurugenzi wake na naibu katibu mkuu hapa ndio wanaojua utumishi wa na watumishi wote kwenye mfumo. Tunawajua kabisa, tunao 531,000, hao ni rasmi kabisa, na wengine watakaoingia. So jumla tunakuwa na watumishi kama 600,000, na tunajua kila mmoja na job description anatakiwa afanye nini. Lakini leo tukichukua barua ikaandikwa na katibu mkuu ya kumhamisha mtumishi fulani, wewe nenda kwenye ofisi ya rasi kule Kagera, anakuta pale rasi anamwambia mimi simtaki huyu. Katibu mkuu anajua mengi, ana taarifa nyingi, ndio custodian, anamhamisha mtumishi kule. Mtu mwenye taasisi anahoji kwa nini amemhamisha na kwa nini amemleta huyu. Ndio wakubwa tulionao huko.